Yesu Kristo. Praise the Lord once again. Naitwa Reverend Musya kama vile mmeambiwa. Kwa hivyo ningependa kuchukua nafasi hii kusema nimefurahi kualikwa huku AIC Miwani. Miwani nilisikia mara ya kwanza mlipokuwa na Shedi Shedrack zamani kiasi kidogo. Najua ashatembea akafika kwingine na kakita mizizi, lakini huko ndo nilijua AIC Miwani. Wakati huo mlikuwa mnavuma sana. AIC Miwani, AIC Miwani. My friend, mlikuwa kila pahali bwana. Sahi tuko wengi zaidi kidogo. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo ninafanya ministry AIC Mkalala. Na huko Mkalala niko na mwaka mzima, actually it's now a year tangu Bwana aliponifungulia nafasi nije huku AIC Bomani DCC. Awali nilikuwa nafanya kazi huko DCC inaitwa ya Kasinga. Na huko tulikuwa tumezoea kutumia Kikamba. Kwa hivyo nilipotambua nitakuja huku nikajua itanipasa ni makinike katika Kiswahili. My friend, Kiswahili ni ngumu. Wanarika kusema Kiswahili ni tafash. Kwa hivyo nitajitahidi vile niwezavyo. Hebu tusaidiane. Haleluya. Mkiona nimeangusha mtanisamehea, si ni sawa? Na Mungu aturehemu sote. Praise the Lord. Kwa hivyo somo la leo aliyetusomea ametusomea vizuri na nimefurahi sana kwa somo lake, na naomba basi tusome tu mistari miwili pekee. Mistari miwili pekee. Kitabu cha Waebrania kifungu cha 11. Na nashukuru ambaye iko na projector. Nilijaribu ku translate my message, nitumia Google Translator. Nikapata hiyo Kiswahili yangu kwa Google Translator haiwezi make. Hivyo nyinyi mtabaki na Kizungu kule, mimi hapa kijaribu Kiswahili yangu. Na tabarikiwa naamini, si ndio hivyo? Thank you very much. So thank you again, Pastor, for inviting me. So Hebrews chapter 11 verses 1, maandiko yasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. That is the idea. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba yeye Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Praise the Lord. Na maana pastor ashasoma, ashaomba, wacha tu tuendelee. So our topic today is that question, what is faith that works? Ningesema imani ifanyayo kazi, I think. Lakini maana mtanyita faith that works. Na kusudi langu ni kujibu maswali mawili. Swali la kwanza ni imani ni nini? Alafu swali la pili ni basi tutamtumikiaje Mungu kwa imani? Praise the Lord. Kwa hivyo jambo la kwanza, A, is the question, what is faith? What is faith? The problem with the describing faith ni hivi. Some things are so simple to explain that they are very difficult to describe. Maana tumejua 1 plus 1 is equals to 1. But natarajia watu ambao wamefanya mathematics kwa university, ukiambiwa validate why 1 plus 1 is equals to 1, my friend, they may go where I cannot know. It is very simple for us, lakini kwa watu wengine ukiingia kwa undani maelezo yao yanashangaza sana. I think that is how faith is. And today ningependa kutumia neno hili faith ama imani, nijaribu kama itawezekana nisaidike nawe usaidike. Kwa hivyo tazama huo mstari. Basi imani ni kuwa na hakika. Jambo la kwanza ningependa kuonyesha kuwa neno hilo, hayo mawazo, hayo maneno basi imani ni sawa na kuwa anajaribu sasa ku explain what faith is. Maana ni kama ameulizwa na mtu kama mimi na wewe, neno hili imani ni nini? Amelitumia hapo awali kifungu cha 10. Maana kifungu cha 10, angalia verse 36, anasema maana mnahitaji saburi Ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa, is now quoting Habakkuk chapter 2, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. The just shall live by faith. Originally Habakkuk akiandika mwenye haki ataishi kwa imani, alikuwa akisemezana na Mungu kuhusu ajaye ambaye alikuwa Nebukadneza pamoja na Babiloni. Wanakuja kwa majeshi kuteka na kupora mji wa Yuda. Na according to scriptures, Mungu alikuwa ametoa ahadi akasema atakuja na wabebe nyinyi nyote kama mateka awapeleke Babiloni. Lakini Mungu anasema, maana Habakkuk alishangaa sana na yale Mungu ambayo anayatenda. Mungu anasema hata kama mtapelekwa uhamishoni, nyinyi mlio huko mtaweza kusitiri kama mtakuwa na imani. Imani ya kuwa ingawa mmepelekwa kule Babylon exile, Mungu bado atawarejesha. Praise the Lord. Sasa mwandishi wa kitabu hiki Waebrania amechukua hiyo mistari, maana aliyowaandikia kitabu hiki wako katika hiyo hali kama watu wa awali wa Israel. Maana hawa ni Waebrania, Wayahudi ambao wameokoka. Na ingawa wameokoka, wameanza kupata upinzani na kusumbuliwa na Wayahudi wenzao ambao hawajaokoka. Na kwa hivyo, mwandishi huyu anawaambia, please believe. The just shall live by what? By faith. Mungu atakupa nguvu ya kusitiri. Mungu atakuweka. Mungu ni mwaminifu. Tafadhali msiasi imani yenu. God will see you through. Na hata kama sio this life, but in the life to come. Praise the Lord. And in so doing, anaanza sasa kuambia imani ni kuwa na hakika. Neno hilo hakika na bayana ni maneno ambayo kwetu ni muhimu na sio muhimu kwa Mungu. Maana hakika ya mambo tunayotarajia, ya kutarajiwa ni kusema ni jambo ambalo haliko kwa karibu, liko mbali. Praise the Lord. Tena zaidi ya hayo, mambo yasiyoonekana, sio kuwa hayaonekani kwetu pekee, hayaonekani kwa Mungu, ni kwetu ambayo hayaonekani. Those things tunayotarajia, tunayotumaini, those things ambao hatuyaoni, kwa Mungu yako bayana. They are not hidden. And so God does not need to use faith. In fact, mtakapoingia mbinguni, hamtakuwa na haja ya kuamini. There will be no reason for faith because everything will be made clear. Faith only makes sense when we are on earth today. So what is faith? Hayo ambayo ni bayana, hayo ambayo ni hakika, hayo ndio yanafaa kuonyesha mambo ambayo ni ya kimbinguni na ya kiroho ambayo kwa kawaida hatuyaoni. Praise the Lord. And the best way to say ni kusema imani ni analog ya vitu ambavyo viko mbinguni. Watu siku hizi huongea kuhusu vitu analog na digital, wakisema hii ni analog, hii ni digital. Hapa niko na simu, simu yangu iko na digital type ya the preaching ya siku ya leo. Ningekuwa na karatasi ningesema hiyo karatasi ni analog ya the preaching I have for today's service. So in the same way, the things that we exercise as faith are the things that God sees and God knows. And so ni muhimu kwetu kama tunaamini kuna mambo yako mbinguni, kama kweli tunaamini kuna mambo ya kiroho, mambo hayo yathibitike kwa kile leo tutakiita imani. So, various examples. Baptism. Baptism ni ishara ya mambo yametendeka katika ulimwengu wa kiroho, ambapo ni kusema tumekufa na kufufuka na tuko hai milele kupitia Yesu Kristo. So baptism ni kuwekwa kwa maji na ni maana ile. Another example ni ndoa. Tunapopatana mume na mke, mtapendana, mtasubiana, finish.
Nawatangaza, Mutinda and Mukono, you are married. Praise the Lord. Now, those two things, hao wawili ni ishara ya kuwa kutakuwa na ndoa ya mbinguni kati ya Yesu Kristo na kanisa. Kwa hivyo ndoa inaongea kuhusu something in the spiritual plane ama in the heavenly places, lakini tunaiona tu hapa ikitendeka kama kwa njia ya kuelewa. Ingine ni Holy Communion, meza ya Bwana. Maana Holy Communion kuna damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Ajabu ni kuwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani is in the past. Our forgiveness is in the present. Na tutamwona huyo aliyetufia mbinguni. Praise the Lord. And so, kile kikombe ni kutukumbusha kuna damu ilimwagika kutusamehe. It has happened in the past, so we say it happened in the spiritual way. Hakuna mtu, nisema kwa service ya kwanza, alikuja na ndoo iko na damu ya Yesu na akakumwagia, receive forgiveness. No, we take it by faith kwa kile kikombe. We are believers. Tuko wengi sana katika ile imani ya mitume. Nimeona and the Holy Catholic ama Universal Church. In that way, we believe we are many, but we do not know how many we are. And the way that we affirm that we believe we are many, maana Mungu alipo sasa anawaona Wakristo wote waliko ulimwenguni wote, walio nyumbani, walio makanisani. Ishara yetu ya kusema tunapatana na wao wote, we are a universal church. Ishara hiyo ni ule mkate wa Holy Communion. And so faith are the things we do here that tell us of things in the future. Asifiwe Yesu Kristo. Faith are the things that we do clearly that show us things that are in heaven. They are the analogs of heavenly things. And so in the Bible, faith is described in three various ways. Labda kuna zaidi, lakini njia ya kwanza tungesema faith in the Bible is presented as a well reasoned out argument. Yaani, kwa njia ingine, faith ni maelezo sahihi ya dini yetu. Nimeona hapa kuna Apostles' Creed. That is our faith. AIC iko na statement of faith. That is our faith. Tunaposema hiyo Apostles' Creed, tunasema imani yetu. Mambo mengi ambayo yako hapa katika Apostles' Creed ni mambo yako rohoni ama mbinguni. For example, tukisema namwamini Mungu Baba, ni wangapi wamemwona Mungu Baba? Yuko mbinguni. Lakini I announce and I proclaim with my mouth, namwamini Yesu ambaye alikufa, ambaye akazikwa, akaenda kuzimu, akafufuka, akapaa mbinguni na ameketi mkono wa kuume. Nani ameona hiyo? Lakini tukitamka based on logical progression, when we are discussing the Bible, we say that is faith. Hata nyimbo, na tuonane mtoni, watakatifu kwenu ni mtoni. Mbele hapo nimefloat. That is faith. Praise the Lord. Hizo nyimbo kwanza ni ishara ya imani yako. Maana tunaongelea mambo hatuyaoni, lakini tunaamini, tunasema yapo. Praise the Lord. In the book of Galatians chapter 4, chapter 2, Wagalatia chapter 2, Paulo anapeana his own experience. Anasema baada ya kwenda nyikani na kukaa karibu miaka 14, akishangaa ni jambo lipi hili Mungu amemfunulia. Akishangaa ni vile Mungu alijitokeza kwake, na kwanza akawa kipofu, kisha akawekelewa mikono akapona, na akakimbia ili asiuawe na Wayahudi. Huko alikokwenda na kukaa, Mungu alimpatia ufunuo. Kwa hivyo anasema in chapter 2, kuanzia verse 2 na kwenda mbele, ilimpasa aje kwa wale vigogo, kwa wale viongozi, kwa wale mitume, aje awaeleze ufunuo alipata. Praise the Lord. Huo ufunuo hatuwezi kujua ni upi mpaka tuelewe, maana atatuelezea. Na ufunuo ulikuwa huu, eti kuwa watu wa mataifa kama mimi na wewe tunaweza kupokea Yesu Kristo, tunaweza kuokoka, Tunaweza kukombolewa. Do you know, this is a revelation that is new. Wayahudi hawakuamini kuwa mataifa wangeweza kumwona Mungu, lakini ufunuo wake ambao Mungu amemwonyesha imempasa kwanza aueleze. So in that regard, faith can be considered as a well thought out argument. Faith number 2 inaweza kuonekana katika ishara na matendo. The book of John chapter 14 verses 11. Yesu anaambia wanafunzi wake, tafadhalini muniamini. Muamini kuwa mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Let me tell you, how do you see that in real life? Someone saying yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yake. Then that only makes sense from a spiritual perspective. Maana I am seeing you here physically, you and your body putting on clothes. And then when you say, I'm in my husband and my husband in me, your husband is seated there. You are seated here. Does not make sense. Unless you imply from a metaphorical perspective, I think. Then you can understand you and your husband are one. Kwa hivyo Yesu anawaambia, please, hata kama hamtaamini, mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Please believe because of the miracles I have performed. Maana Yesu Kristo anapeana mahubiri na mahubiri anashangaza watu, mimi ndio mkate wa uzima. Watashangaa, bread of life how? And then anafanya muujiza. Tunasema kama Nicodemus, hakuna mtu anaweza kusema mambo unayoyasema isipokuwa atoke mbinguni, maana una ishara unafanya ya kuthibitisha maneno unayoongea. Haleluya. Kwa hivyo ishara ni njia ya kuthibitisha imani. And so to those who pray with their pastors and God answers your prayers, hizo ni ishara za heavenly realities. Praise the Lord. Hata pia na matendo yetu mema. The book of James, Yakobo kilungu cha 2, chapter 2, anasema, my friends, without faith, kama hakuna works, your faith is dead. Imani yako imekufa kama hakuna matendo. Hauwezi sema Mungu yupo, lakini neno lako la kusema Mungu yupo hayaambatani na maneno yanayoonekana ama ambayo yanaweza kudhihirika. Kwa hivyo anapeana example. Itakuwaje utapatana na mtu ambaye anasikia njaa, ama mwingine ambaye anasikia kiu, ama mwingine ambaye hana nguo, alafu namwambia ndugu, Mungu akuneemeshie mema yake, na unamwambia tu aondoke. Come on. Tell your neighbor, shame on you. Umemwona ana haja na ni huyu, si ndio? Si yuko na njaa? Si ameishiwa na nguo? Si ni matambara na matuta na yuko na kiu? Na unamwambia Bwana akurehemu. Wewe na mapepo mko na tofauti gani? Maana mapepo yanaamini Mungu yu, lakini anafikisha tu hapo. Wewe na mchawi mko tofauti gani? The Bible says mkiwasalimia wale ambao wanawasalimia, wewe na wale wa dunia hii mna tofauti gani? Lakini ili tofauti ionekane, mwasalimie wale ambao hawawasalimii. Mwatakie mema wale ambao wanawatakia mema. Maana ukiwatakia mabaya, wanaokutakia mabaya, wewe na mchawi mko masisters. Ukweli rongo? Kwa hivyo kama kweli ungependa kusema na kuthibitishia watu kuwa Mungu yupo, itakupasa matendo yaonekane, otherwise your faith is dead. Hallelujah. So a well thought out argument, ishara na matendo. Jambo la mwisho ni lived experience. You see, we believe a good example, tulipokea Roho Mtakatifu. Lakini kama tulimpokea, kuna ishara zipi ambazo zinawafuata wale ambao walipokea the empowerment of the Holy Spirit? You know, the Bible says, and you will receive power. You see, by the way, that power cannot be seen, physically speaking. And even if we read Acts chapter 2, Roho akashuka na pakaonekana miale ya moto. We, hapo umeisoma, haukuiona. It is in history. So, if you have been touched, Filled and baptized in the Holy Spirit. Proof. Proof. Simple. Gifts of the Holy Spirit. Simple. Fruit of the Holy Spirit. In fact, if you read your Bible in 1 Corinthians, the Bible says, "And the gifts of the Holy Spirit are one, two, three, four, and faith." Hallelujah. Maana Roho Mtakatifu atafanya kazi ndani yako ili uwe na hiyo imani. Praise the Lord. Even fruit of the Holy Spirit, anasema kuna this, kuna that, and faith. Hapo ndio palikuwa na utata mkubwa kati ya AIC na makanisa haya mengine ya Pentekote. Maana makanisa hayo mengine ya Pentekote yanaamini kama kule mwanzoni, wacha ile ya siku hizi wakati wa Mackenzie. Kule mapema kiasi, kama uko na Roho Mtakatifu, jambo ambalo lilikuwa linathibitisha uko na Roho ni kuongea na ndimi. They really believed in sitawa glossolalia, speaking in tongues. Nyinyi AIC hamna Roho, maana hamuongei kwa ndimi. Maana ishara moja ya kuwa ulipokea Roho Mtakatifu, ya kuwa ulibatizwa na Roho Mtakatifu, ni kuongea na ndimi. Hivyo ndivyo walivyokuwa mwanzoni. Alafu ndio wakaja kwa lazima pawe na miujiza. Receive. Mwishowe pakawa na praise, worship, kuinua mikono, kupiga magoti na kupaza sauti. Nimepokea. Leo mlikuwa na praise poa. Nilikuwa nabofya. What are they called? Matomas kule. Kivo nakula matomas, nasikia mbro hapa ametembeza kitu. Hiyo kitu awali haikuwa AIC, maana tulitosheka na kusema Roho yuko. Lakini zaidi ya hayo, hatuwezi make. Lakini watu wa Pentecostal wakakwambia, sio kusoma tu Roho yuko, lakini ya kuthibitisha yuko ni kule kufunguka, kuomba kwa furaha. Haleluya! Hata kuimba chorus ukicheza. Si zamani ulikuwa unajifunga na hutingiziki. Niliambiwa story ya ajabu ya kwaya iliimba. Kwaya iliimba mara ya kwanza ikifanya hivi. Imagine hivi tu. Oh, Mesia, mkombozi kasa. Ni Wakamba kiasi. Tumsifu na kumwimbia Bwana Yesu kasali. I think ilikuwa msimu wa Christmas. Na ile furaha, wakasema wataongeza kakadansi kidogo. Hivyo tu walipomaliza kuimba hivi, pastor akasema, "Ningependa kuona viongozi wa kwaya na wanakwaya wote, maana hiki si chetu." Lakini leo vile mumedance, I tell you, the devil has really run away. Maana you have been spiritually empowered. Praise the Lord. Hallelujah.